Ili tupate kuyafuata yale yaliyobakia, tumalize hafla yetu inshallah. Alhabib Sharif Hussein bin Toha bin Ali Al-Haddad, wadhifa ni wako wewe, ndiye utakayekuwa makamu wa hivi sasa mpaka pale tutakapomaliza inshallah. Falyatafadhal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ni furaha tena kukusanyika mwaka huu kufanya hii hafla ya Maulid, na tulivyoanza mwaka jana kuhesabu, huu itakuwa ni mwaka wa 77. Maulid ilipoanza, alhamdulillah, ilikuwa hakuna shida yoyote. Na hapa tunaye mgeni wetu niliyekusudia kumwalika, Sheikh Ahmad bin Muhsin bin Ali bin Ahmad Badawi bin Habib Saleh. Huyu Habib Saleh nafikiri twamsikia ukoo wa Lamu. Habib Saleh ni katika Ahlul Bait, katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye inaenda kwa Sayyidina Al-Hasan Hussein. Hawa babu yake huyu bwana alikoko ni mwanachuoni mkubwa sana, na namna alipopambana yeye na Habib Ali bin Muhammad al-Habshi mwenye Maulid Samtu Durar ni kisa cha ajabu, lakini ndio akaweza kumkabidhi hiyo Maulid na ikawa yasomwa kule Lamu. Hivi nafikiri ishapita miaka 120 ya kusomwa kila mwaka. Swali ni hawa wanachuoni wetu walikuwa hawajui kwamba Maulid ni bid'a? Kwa sababu kitu ya kusikitisha ni kwamba katika 1985 kule, kama nimeipata vizuri, ndo zimeanza kudhihiri sauti zenye kutuambia kwamba maulidi hayafai. Sasa kule kuwachunguza ni nani hawa waleta hizi fujo ya kutaka kutueleza kwamba maulidi hayafai, tunakuja kushangaa kwamba hii ilmu imetoka pande za Saudia. Na baada ya kutoka Saudia, ukifuatiliza huyo shekhe wao aliyekuja nani, si mwingine bali ashakuwa maarufu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika kabila la Al-Tamimi. Hiyo ni lazima tujue. Bwana kama huyu kudhihiri na hii daawa yake, maulama walioko karibu na yeye walimuonya, wakamwambia utaleta fitna katika umma ya Kiislamu, tafadhali wachana na hii daawa yako ambayo haieleweki. Bwana asisikie. Na wa kwanza kumpiga vita huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, ajabu, ni ndugu yake Sheikh Suleiman bin Abdul Wahhab, na hata akaandika kitabu chenyewe chaitwa As-Sawa'iq Al-Ilahiyya fi Rad ala Al-Wahabiyya, na huyo ndio mwanzo wa kuja na jina la Wahabi. Kwa hivyo tukizungumza leo, tukiwaambia wenzetu wote walioathirika na yale taalimu ya huyo bwana, ndio sisi tumewatia kwenye madhehebu ya Kiwahabi, ipate kujulikana kwamba hawa wameathirika na elimu ya yule bwana. Mtu kama huyu akaweza kutoka akaenda zake mpaka Basra kule. Sasa kule ndio shida nyingine, akaenda akapambana na mmoja katika jasusi wa Manasara. Hii utaikuta kwenye kitabu The Confessions of a British Spy. Huyu bwana aitwa Hempher.
Na wakati alipomjia huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, na yeye pia ni jasusi, kajiita Muhammad, akaja akamchezea akili huyu bwana, akaona oh, daawa yake kwa ala haq. Na aliporejea tena huku wakampa sapoti hao wazungu. Angalia fitna yatoka wapi? Hii fitna ya kuwahabi haikukusudiwa na Waislamu, imekusudiwa na aada ya Waislamu. Ili nini? Kufarikisha Waislamu. Na imefaulu ama haikufaulu? Nafikiri tutaweza kujibu baadaye. Sasa huyu bwana aliporejea kule, na tangu kudhihiri kwake ina karibu miaka 250 300 tangu atoke. Hii dawa kuja kwetu huku East Africa katika hizo 1980s ilikuja wakati alipokuwa mfalme ni King Fahd. King Fahd huyu alitoa $75 billion kuanza sasa kueneza uwahabi ulimwengu kote, na ndio hapa twajikuta kutoka katika hali twapambana na watu wenye kutaka kutufundisha sisi na maulama wetu kwamba wao wajua zaidi maana ya bid'a nini. Hiyo ni upotefu, kwa sababu huyo bwana ukiangalia ile kitabu cha Sawaiq al-Ilahiyya fi Rad ala al-Wahhabiyya, yale ambayo sisi leo twasikitika kwa kuwa ufahamu ya hao mabwana kidogo hailingani na yetu. Utakuta aliposema huyu Sheikh Suleiman bin Abdul Wahhab, tukienda sisi maziara watuambia twenda kumshirikisha Mola, lakini utakuta kwenye hichi kitabu asema shida yote yatokana na huyu Muhammad bin Abdul Wahhab kumfanya yule wali sisi tunamtembelea, ama ule mwanachuoni tuliyemzika, tukienda ziara kwake wakamfanya ni kama sanamu. Hii ndio imeleta tashwishi yote. Ndio utakuta sasa jamaa, zile aya zilizoteremka katika mushirikina wa Maka wamekuja wametubwagia sisi Waislamu wa leo. Na hii ataka Waislamu waamke wazinduke, hasa ahlu tarika. Na tukisema ahlu tarika tuwamaanisha nini? Maanake wengi wasikia ahlu tarika hawana habari. Ahlu tarika ni mienendo ya hawa mashekhe wetu ahlu bait waliokuja nayo. Imeanzia kule Medina, ni silsila, ikaenda Iraq, mashekhe hawa, mashekhe kama hawa wakaanza kuteremka Hadramut, kutoka Hadramut wakafanya da'wa, wakaja mpaka hapa kwetu East Africa. Na katika madhhabi yao ni madhhabi ya Imam Shafi, na aqida ni aqida al-Ash'ari. Hizi vitu viwili ambazo zapigwa vita hapa kwetu kwa sababu hazieleweki. Sasa shida nini? Shida ni kwamba tutambue Ahlul Bait. Ahlul Bait, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Adibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli bait wa tilawat alquran. Watieni adabu watoto wenu kwa mambo matatu. Mambo gani ya Rasulullah? Hubbi nabiyikum, wapate kumpenda Mtume. Kama hizi si vikao za kumwacha hao watoto wapende Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie kikao gani tena? Ya pili, hubbi ahli bait. Ahli bait tuelewa ni kwamba ni katika ukoo wa Sayyidina al-Hasan na al-Hussein, na wapo na sisi mpaka leo. Ukitaka utawapata, usipotaka Mwenyezi Mungu atakujalia uwaone. Ya tatu ni tilawatul Qur'an. Kisha hadithi yasema wenye kusoma Qur'ani watakuwa chini ya kivuli ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama, pamoja na anbiya na asfiya. Ahlu Bait Rasulillah wanamiza fulani katika kuelewa kwao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla yake ya mwisho kutoka Maka kwenda zake Medina, akafika mahali katikati ya njia, mahali kuitwa Ghadir Khum. Hadithi kama hii iko kwa Sahih Muslim, iko kwa Nasai, iko kwa Tabrani, iko kwa Tirmidhi, iko kwa Ibn Majah, lakini hatusomi. Shida yetu kubwa ni hiyo. Asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema, inni taraktu fikum athqalain kitabullahi wa itrati ahlu baiti.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu wa itrati ahli beiti, na familia yake ahlu beit. Nikisema ahlu beit hapa sikusudii ahlu beit kwa namna wale Shia wanaelewa, na kusudia ahli beit ni katika ahli sunna wal jamaa, wenye kuheshimu masahaba na wenye kuheshimu ahlu beit. Hii silsila iko na sisi mpaka leo. Na asemaje Mtume baada hapo? Asema wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Ahlu bait Rasulillah na Qur'ani mpaka itapambana naye kwenye haudhi yake kule birika lake siku ya Kiyama. Ikiwa hii hadithi si garanti kutupa sisi mwelekeo, mwangoja hadithi gani tena? Sasa hii hadithi ndio hapo tukija mambo masala ya bid'a, tumsikize nani? Tuwasikize wanazuoni wetu katika Ahlul Bait ama tuwasikize mawahabi? Kwa sababu hii ni kundi ukilisikia waiharamisha maulid. Ahlul Bait wakikupa tafsiri ya bid'a wasema maulid haina shida. Sasa tumedangana, hatujui tuelekee wapi. Hakuna haja kudangana, tuelekee kwa hadithi Thaqalain. Asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Inni taraktu fikum thaqalain, na ikariri tena, kitabullahi wa itrati ahlu baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Mtume ashatoa garanti, ahlu bait Rasulillah na Qur'ani hazitawachana. Sasa wewe ukitaka kumfuata yule Wahabi ambaye si sharif, si ahlu bait, utajua mwenyewe. Hatukuzuii sisi, tukuletea tu ya hadithi vile ilivyo. Na Wahabi si rahisi kutaja hadithi, manake itamchoma yeye. Hadithi hutaja ni ile kitabu Allahi wa sunnati, ambayo imebainika ni hadithi dhaifu, na hawa ni wakipata hadithi dhaifu ni watu wa kwanza kupiga fujo.